Sma, kwenye episode iliyopita nani Henry aliongea kwa uzuri sana hizo kucompromise maeneo na kwamba ni kitu kigumu kwa kila mmoja, lakini kwa maelezo haya Urusi haionekani kama haitaki yenyewe, iko radhi kutoa hii, lakini Zelensky ndio ambaye hataki. Sasa inaonekana kabisa kwamba hiyo sacrifice kwake Zelensky pengine ataikataa, na kama ndo njia pekee ya Urusi kuachana na hii vita, maana yake ni kwamba road to peace bado ni ndefu sana, au unaonaje Sma?
Hapana, yani road to peace sio ndefu, kwa sababu kumbuka, katika kitu ambacho Trump itakuwa tunu ya urais wake wa huu Trump 2.0, iwapo atafanikisha amani ya vita hivi ambavyo ndio imekuwa vigumu kushinda vingine. Yani kuna vingi ambavyo ameweza kuchukua credit kwamba kahusika hapa na pale, mfano kama ya India na Pakistani, mfano kama ya Iran na Israel. Kuna moja ambayo ni ya muhimu sana ambayo nitaigusia hapa na very critical ya Azerbaijan pamoja na Armenia na sehemu zingine ambazo anadai, mfano kama Cambodia na Thailand na zinginezo, lakini tunu ya urais wake wote itakuwa ni iwapo atafanikisha hii.
Armenia.
So hawezi yeye na Putin wakakubaliana, alafu Zelensky ajifanya anatia kauzibe. Hiyo yani ni kitu ambacho haitowezekana. Yani tutashangaa tu wamembadilisha jina au
Na unamaanisha nini kumbadilisha jina?
kumbadilisha jina kwenye jumuiya ya intelijensia na covert ops na vitu kama hivyo, huwa sometimes unapogeuka kuwa liability au kikwazo ambayo wewe ni asset wa nchi fulani, wa kubadilisha jina maana yake wanakuondoa uhai wako, wanakuua, assassination.
Unamuua, assassination.
Inapofikia kwamba unakuwa ni kikwazo kufikia malengo yao kwa njia moja au nyingine, either ni loose end au unakuwa ni kikwazo au mengineyo ambayo tunaona kama tulivyoona kwamba marais wengi wa Kiafrika walivyouawa kwa sababu walikuwa ni vikwazo kwa sababu ya maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo Zelensky yani iwapo Trump na Putin wakikubaliana, sio Ulaya, sio Keir Starmer, sio Macron, sio yoyote ambaye yuko kwenye madaraka, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kuinterfere. Ni kitu ambacho kitapenya. Kwa hiyo iwapo atafikia nani, ila sasa inakuja kwenye compromise. Putin is very smart, ame compromise a lot so far. Kumbuka Nord Stream imelipuliwa, akaweza kujirefrain. Silaha zile zilipelekwa tangia mwanzo, zilikuwa zipelekwi. Biden mwenyewe alivyoulizwa kuhusu kupeleka vifaru akasema nikipeleka vifaru ni sasa nimetangaza vita vikuu vya dunia. Wamepeleka, wamefikia kipindi mpaka F-16 wamepeleka, hizo Patriot wamepeleka, na vingi walivyopeleka vyote vimevuka mistari ambayo
Cluster munition.
vimevuka mistari ambayo inaleta complication katika kutatua ile jedwali. Na Putin amekuwa yuko ana composure, anaweza kuvumilia kutake hits na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kuna room, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo kwanza unatakiwa tuelewe. Kuna maeneo ambayo kapendekeza Trump. Tusisahau Trump ana maslahi katika baadhi ya maeneo ambayo kaomba yaachiwe, kwa sababu tuna mkataba ambao tunajua alishasaini na Zelensky wa madini. Moja ya migodi mikubwa zaidi ambayo ni very critical imeshakamatwa na Urusi, na hiyo ni baada ya wao kusaini mkataba na Ukraine, lakini vita wakati vinaendelea anazidi. Kwa hiyo Mrusi kadri yani unajua Mrusi iko hivi, nyinyi ongeeni, semeni, sisi tunaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo it's either tukubaliane sasa hivi kabla sijafika mbali, au mkitaka tuendelee kusonga mbele, sisi tutaendelea kusonga mbele. Ndo Putin amekuwa anaenda hivyo. And tukumbuke nishaongelea several times, Putin amekuwepo madarakani tangia 1999 all the way mpaka anakuja tangia kipindi cha Boris Yeltsin, na amekutana na marais kibao katika kipindi hicho.
Kashaona kigeugeu vyao, ameshaona anabadilika mmoja baada ya mwingine, unaongea na huyu hivi, anakuja huyu. Kwa hiyo sasa hivi kama umeona Trump tangia alivyokuja na maongezi yake, either Trump kajaribu kutishia, Trump kajaribu kusifia, Trump kajaribu kufanya njia zote, lakini Putin amebaki na msimamo wake huu huu. Na cha kushangaza ni kwamba tangia vita vimeanza, vigezo na masharti ya Urusi hakijabadilika hata kimoja tangia vita vinaanza. Demilitarization, denazification, pamoja na maeneo ambayo wanataka yaachiwe, wamebaki na msimamo wao ule ule. Kwa hiyo unaweza kuona kuna consistency hali ya juu sana. Huku kuna kipindi Zelensky mara yuko tayari kuachia, kukubali, mara anageuka, mara anaenda hivi Ulaya na Uingereza na vitu kama hivyo, lakini kwa Putin amekuwa na msimamo huo. Ila alivyokuwa anaingia madarakani Trump, nikasema Trump atakuwa kuna kitu kinaitwa culture shock ambacho unapoenda kwenye nchi tofauti ambao wana nidhamu tofauti, unafika pale unakutana na utaratibu tofauti ambao umeuzoea wewe, huwa ni culture shock fulani ambayo inahitaji muda kuiabsorb. Sasa anakutana na something similar kwamba alivyokuwa madarakani yeye kwenye Trump 1.0 kabla ya Biden, hali ya dunia ilivyokuwepo ni tofauti na sasa hivi, na hiyo amekutana nayo, ile kutumia nguvu na kufosi na vitu kama hivyo, zama hizo zimeisha. Tumemwona alivyotesti kwa Mchina alichokutana nacho kama mpole, hata kwa Muhindi. Unajua sometimes anajisahau, anadhani kwamba zile nchi hazina leverage, kamwekea vitisho Muhindi na vitu kama hivyo. Muhindi alichokifanya cha kwanza, ka pull out of F-35 ambayo ni pigo kubwa kwake. Alafu kuna baadhi ya project zingine ambazo yuko tayari pia ku pull out, ila muhimu kushinda vyote, ambayo ndo hatari zaidi, nadhani kama sikosei, ndo mara ya kwanza ambayo Prime Minister Modi anaenda kuzuru China kukutana na Xi Jinping. Kumbuka hawa ni wapinzani, Mchina na Muhindi ni watu ambao wana upinzani wa hali ya juu. Kwa hiyo hii ni bonge ya counter move, yani itakuwa na madhara kwa Marekani kuliko hata hivyo vikwazo ambavyo vitamwekea hiyo tariffs ambazo wameweka 20% kwa Muhindi. Yani iwapo India na Mchina wataweza kualign na kuwa pamoja, wale ndo population kubwa mbili kubwa zaidi duniani, na wana kiuchumi pia wako vizuri, na wana strategically, yani wana mambo mengi makubwa sana ambayo iwapo watasogea karibu ni pigo kubwa sana kwa Marekani na strategy zao. Nilishaongelea kuna kitabu kinaitwa The Grand Chessboard ambacho Zbigniew Brzezinski aliongelea, fanyeni mtakachofanya juu chini, tumieni mbinu zote, Mchina na Mrusi wasiwe karibu. Lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, mismanagement ya uongozi wa Biden na miscalculation na washirika wao pamoja na Rand Corporation na wengineo wali miscalculate hivi vita, na matokeo yake Mchina na Mrusi wako karibu zaidi, na kauli yao ambayo ni maarufu zaidi ambayo ilitoa Xi Jinping na Trump na Xi Jinping na Putin kwamba mageuzi yanakuja ambayo hayakuwahi kutokea kwa miaka 100. Kwa hiyo Trump, yani zile bluffs zake za kutishia, sasa hivi watu hawababaiki. Alitoa 50 days, Urusi hata hawakubabaika. Katoa 12 days, hawakubabaika. Sana sana kuna juhudi za kidiplomasia ambazo zinaendelea, same thing kwa Muhindi, same thing kwa Mchina na wengineo. Na kwa Iran tumeona zama zile za kubuli watu na kuwatishia zimepitwa na wakati. Kwa hiyo lazima tujue maeneo ambayo anataka yarudishwe huku ni sehemu ambazo zina maslahi kwake. Sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo amependekeza ambayo binafsi sioni akiyaachia, ambayo ni Kherson. Kherson baada ya vita wamepajenga, Urusi kapajenga upya. Ukiambia hapa kulikuwa kuna vita huwezi kuamini. Yaani wameinvest, pametengenezwa, lakini kwa vile mainstream media hazionyeshi na tunachooneshwa ni vitu tofauti, pamejengeka upya. Sasa sidhani investment yote ile iliyofanyika kama watakuwa wako tayari kuisacrifice na kuitoa. Muda unaongea, tutasubiri tuone kinachokuja. Ila sasa majadiliano ya kati ya Trump na Putin mimi siyaoni sana kwenye jicho langu haliangalii sana kwenye mgogoro unaoendelea Ukraine, kwa sababu msimamo wa Putin uko wazi, msimamo, matakwa ya Urusi yako wazi, Zelensky anajulikana, kila yani vitu vinajulikana. Sehemu ambayo ni sensitive zaidi ambayo ndo inakuja ni mapatanisho ambayo akayafanya juzi Trump kati ya viongozi wa nchi mbili ambazo ni Azerbaijan na Armenia. Ile sehemu wanaita ni backyard, ni sehemu ya nyuma, uwani kwa Urusi. Sasa ili mtu unaweza ukasema hizi haya ni kila nchi ina uhuru na vitu kama hivyo. Hapana, same thing kwa Marekani, alishasema na kupiga biti nchi zingine zote kwamba Latin America huku ni uwani kwetu, nchi yoyote isiingilie wala isijihusishe kule. Na kuna project nyingi sana ambazo zilitumika kwa sababu ya kudestabilize au kuweka watu wao katika maeneo ambayo ni ya Latin. Project nyingi sana za CIA zilifanyika ambazo mojawapo zilikuwa funding ilikuwa ina changamoto, wakatumia ku affect watu weusi na madawa ya kulevya, alafu revenue iliyotumika ikaenda kutumika kule na vinginevyo. Kwa hiyo Azerbaijan ana mpaka na Iran, na ndo sehemu ambayo naamini kwamba ni forward operating base ya Mossad na agents wao wote, na hata zile drones zilizotumika katika mashambulio la kwanza katika vita vya siku 12 kati ya Iran na Israeli vilitokea pale. Ila pia kuna corridor ambayo inatoka all the way kutoka Urusi, inapita pale, inaenda mpaka Iran, inaenda huko. Ila pia kuna corridor nyingine ambayo inatoka kwa Mchina, inakuja, inapita, inakuja huko. Ni sehemu ambayo Iran, Mrusi na Mchina iko very strategic kwao. Na kwenye haya makubaliano, kutokana na taarifa ambazo zipo, Trump na Marekani wamepewa kipaumbele katika ujenzi na uendeleshaji na vitu kama security corridor. Actually imeitwa mpaka jina la Trump corridor. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho very sensitive, nadhani kitaenda kujadiliwa pale, na ni kitu ambacho kama vile Ukraine ilikuwa ina thamani kubwa na umuhimu sana kiasi cha Urusi kuingia katika mgogoro special military operation, Armenia is the same thing. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunatakiwa tuiangalie, lakini niliongelea katika round 2 ya vita kati ya Israel na Iran, nikasema ina very important player ni Azerbaijan na umuhimu wake, na nikagusia makala yako SNS kwenye YouTube channel ya DJ Smart 255 pia yapo umuhimu na Uturuki anahusika vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone hayo maeneo. Kuna baadhi ya maeneo nadhani Mrusi anaweza akayaachia, lakini mfano kama Kherson sidhani kwa jinsi walivyoinvest kwa kupatengeneza pale.
Ni.